Tunatarajia kuwa na wiki ya uwekezaji na biashara katika mkoa wa Pwani, ambao unaweza kusema ni maonyesho ya biashara na uwekezaji. Awali tulitarajia wiki hii ya uwekezaji na biashara ingefanyika kuanzia tarehe 14 mwezi huu wa Septemba mpaka tarehe 19 mwezi huu wa Septemba, lakini kutokana na sababu ambazo tuliona ni busara kwetu, hatuwezi kuyafanya kwa wakati huo, tumesogeza na sasa tunatarajia kufanya kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 mwezi Oktoba, mwezi ujao. Hii wiki ya biashara na uwekezaji mkoa wa Pwani tutafanya kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 Oktoba mwaka huu 2022. Wiki hii au maonyesho haya yatafanyika katika viwanja vya stendi ya zamani maili 1 hapa Kibaha mjini, na tunaandaa maonyesho haya au wiki hii ya uwekezaji na biashara kwa kushirikiana na wenzetu wa SIDO kanda ya Mashariki ambayo inahusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara na Morogoro. Lakini vile vile tunashukuru kwamba tunashirikiana kwa karibu zaidi na wenzetu wa TanTrade ambao tunashirikiana katika kuratibu maonyesho haya. Tunatarajia tutapata washiriki takriban 520 ambao watashiriki moja kwa moja, lakini tunategemea vile vile tutapata watu ambao watatembelea maonyesho haya au wiki hii takriban 15,000. Na mnaona huko nyuma tumeweza kufanya mara mbili maonyesho ya viwanda mkoa wa Pwani. Tuweza kufanya mwaka 2018 na 2019. Hapa nyuma hatukufanya kutokana na changamoto ambazo wenyewe mnafahamu, tumekuwa na changamoto za maradhi ya COVID. Kwa hiyo hii ni mara ya tatu kufanyika katika mkoa wetu, na unaona tulikuwa tukisema maonyesho ya viwanda. Safari hii tumekuwa na wigo mpana zaidi, tumesema uwekezaji na biashara. Maana yake ni kwamba tutakuwa tuna maonyesho ya viwanda, wenye viwanda mbalimbali katika mkoa wa Pwani wataweza kuja kuonyesha fursa bidhaa wanazozalisha, hii ikiwa ni pamoja na washiriki wenzetu wa SIDO kutoka katika mikoa hiyo inayounda kanda ya Mashariki. Watapata nafasi ya kuonyesha bidhaa mbalimbali ambazo wanazalisha katika viwanda vyao, lakini vile vile watapata nafasi ya kuweza kujua watu wanaweza kupata malighafi za viwanda vyao, kwa sababu kuna wengine matokeo ya viwanda vyao au maeneo yao ni malighafi kwa viwanda vingine. Lakini vile vile tukiacha upande wa viwanda, tutaonesha fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya mkoa wa Pwani, hii ikiwa ni pamoja na fursa upande wa kilimo, tuna fursa upande wa ufugaji, tuna fursa na uwekezaji vile vile upande wa uvuvi, lakini tuna fursa upande wa utalii, sehemu ambazo tuna fukwe nzuri kabisa, tunaweza tukakuja kuwekeza katika kujenga mahoteli. Lakini tuna fursa vile vile upande wa uwindaji wa kibiashara. Sisi tuna vitalu vya uwindaji. Lakini vile vile pamoja na shughuli za maonyesho, tutakuwa na siku ambapo tutakuwa tuna kongamano la uwekezaji mkoa wa Pwani. Taasisi zote wezeshi za serikali zitakuwepo, tutapata wawekezaji ambao tayari wamewekeza, tutapata wale ambao washiriki wamekuja wana nia ya kuwekeza, tutazungumza changamoto zilizopo, lakini pamoja na mafanikio makubwa tuliyopata, tutaweza kupata nafasi ya kuangalia tufanye nini tuweze kwenda kwa spidi kubwa zaidi katika nia yetu hii ya uwekezaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.